Sasa hivi maandalizi tumemaliza kabisa, tupo tayari, mimi na mwenzangu Sofia Latif, na tupo tayari, tumeshafanya mazoezi kwa muda tu. Camp tulianza tangu mwezi wa 5 na tupo tayari kabisa. Kwanza haya machaguzi yalikuwa sio madogo, kwa sababu ni mvulana mmoja msichana mmoja. Kwa hiyo haya maandalizi tulianza muda sana. Tulishapitia mashindano ya kwenda Angola, tulishaenda mashindano ya kwenda Ghana, All African Games. Kwa hiyo haya maandalizi yalikuwa muda sana. Kwa hiyo tumejiandaa, haya mazoezi tumefanya tangia mwaka jana kusema kweli, kwa sababu nafasi sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo mimi na Sofia pia tumeshasafiri sehemu nyingi, kwa hiyo mazoezi na kocha tulishafanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi tupo tayari, tumeshapata hizi nafasi. Kwa hiyo tunashukuru Tanzania Olympic Committee kwa kutupa hizi nafasi. Hatushukuru hizi nafasi kidogo, yani tutaenda kupambana. Sisi tuna uzoefu kusema kweli. Mashindano ya kitaifa haya tumeshafanya muda mrefu sana. Mimi nilianzia mwaka 2017, ya 2017. Kwa hiyo na uzoefu kidogo kushindana na watu wengine wa Kenya, wa Uganda, hata wa Italia, wa Marekani, nishakutana nao wote. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kweli ni kuvunja zile rekodi kwa Tanzania wenzetu waliofanya muda uliopita. Ile Olympics iliyopita 2016 Rio, 2012 London. Kwa hiyo hizo rekodi walizoweka sisi tuzivunje ili tuonyeshe Watanzania kwamba mchezo wa kuogelea unaendelea mbele. Tutafanya vizuri kusema kweli, tutafanya vizuri sana na hizo rekodi zilizowekwa na Watanzania wenzetu tunaenda kuzivunja. Kwanza hizi nafasi hizi ni mbili tu tulizopewa kama nchi Tanzania kwenye mchezo wetu. Na yani huo uchaguzi huo ni sio unachaguliwa tu, lazima upite kwenye mashindano, lazima uende kwenye mashindano mengi kama nilivyosema Angola nini. Lakini mwishoni ni TOC ndio walichagua kusema huyu na huyu wanaenda kwa sababu wamefanya vizuri mwaka uliopita, ndio na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunawashukuru tu TOC kwa kuchagua sisi pia tuwakilishe Tanzania kwenye mashindano ya Paris, France. Makocha tulikuwa nao tangu mwaka 2020, yani hii ilikuwa project hii ya kwenda kwenye Olympics hii. Kwa hiyo tulipambana mazoezi, tulishaanza muda na walikuwa na support sana, sio tu ndani ya maji lakini nje pia. Kwa hiyo yani tumeandaa vizuri kabisa. Kocha alikuwa na sisi tangu muda sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana makocha. Kwa sasa hivi record ni ya Khalid Kushaka, kuna Omar pia na kuna Hilal Hilal, wote waliofanya 2018, 12 na 16. Kwa hiyo sisi kwenye kuogelea record, labda unaweza kufanya hiyo shindano ni mita 50 au mita 200, lakini tunafanyaga kwenye point. Kwa hiyo huyu ana point ngapi? Kwa hiyo mimi ni kuvunja zile point. Kwa hiyo Hilal alifanya mbio ya mita 50, lakini mimi naenda kufanya mita 100. Kwa hiyo lakini nataka ni zidi zile point alizoziweka kwenye hiyo Olympic ya 2016. Mimi nishaweka matarajio yangu, ndio hiyo kuvunja rekodi kusema kweli. Na ndio haya mashindano makubwa sana. Najua kuna nchi zote duniani, nchi ni zote kabisa zaidi ya 100 na kwa hiyo mimi kusema kweli ni kuvunja rekodi yangu mwenyewe na rekodi zilizowekwa na Watanzania. Kwa sababu kusema kweli huu mchezo ni mdogo sana kwenye nchi ya Tanzania. Hawezi kusema aturuke form 6 ile kupata medali, lakini bado hajapitia form 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo mchezo wetu bado unakuwa. Kwa hiyo tukivunja hizi rekodi inamaanisha mchezo unakuwa. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha Watanzania kama mchezo unakuwa. Sina hofu kabisa. Mimi ni kuenda ninaenda kuvunja rekodi, hata yoyote pembeni wangu, kushoto kulia, nitawapita. Nishashiriki mashindano ya mita 50. Mbio ni ile mita 100, kwa hiyo unaenda na kurudi. Hapa kuna mita 100 unaenda kurudi, unaenda tena na kurudi. Kwa hiyo mashindano ya kuna bwawa la mita 50 nishafanya nje za nchi kama Angola wanalo, Kenya wanalo moja, na huko nje nishaenda Hungary, China, wote wanao. Kwa haya mashindano nishafanya, kwa hiyo tumeshapata ule uzoefu. Kwa hiyo tukienda hivi ndio maana tunaenda mapema ili tukumbuke kufanya ile mita 50 ili tukifika siku ya mashindano tunaenda na kurudi. Alafu Sofia najua anaenda tu anafanya mita 50. Kwa hiyo Siogopi kama sijawahi kufanya mashindano ya mita 50. Nishawahi kufanya mara nyingi tu na mazoezi nao nishawahi kufanya kwa sababu nilikuwa South Africa kwa mwaka mzima mwaka uliopita na nipo tayari. Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nacheza michezo yote tu, mpira, volleyball, yani nataka nicheze tu niwe nje. Na swimming pia ilikuwa moja. Lakini kama Watanzania wengi, mimi nilibahatika kwenda kwenye shule ya East Africa School na ni lazima ujue kuogelea. Na pia ni kitu kizuri kwa sababu watu wengi hawajui kuogelea na inaweza kuokoa ndani ya maji ukizama hivi, lakini nimebahatika kujua. Kwa hiyo na mimi nikaishukua tu nilipohama shule nikaingia kwenye club. Club ndio ikajua huyu ana kipaji ya kuogelea. Kwa hiyo mpaka saa ile huo mwaka 12 nilipelekwa nje za nchi, ndio walikuwa wanachukua serious mchezo wa kuogelea. Na nilipotoka hapo kila kitu kikaenda sawa, wakasema wewe endelea kuogelea. Na haya michezo mingine unaweza kucheza nje ya kuogelea, lakini kuogelea lazima uwe serious nao. Yani kusema kweli ndoto ndio inafikia hapo kwenye Olympic. Kwenye Olympic na yani nishawaza sana kushiriki kwenye michezo haya ya Olympic. Na kuna mashindano mengine ya World Aquatics tumeshafanya na mimi nishaenda mara 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo, lakini nafasi hii inakuja mara 4 kwa muda tu. Kwa hiyo kila miaka 4 Olympic. Kwa hiyo hapa Olympic inayofuata ni 2028 inayofanyika Marekani. Kwa hiyo kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimepata hiyo nafasi na sitawaangusha Watanzania wenzangu.
Tuna mpango ambapo ni wa mwaka mrefu, tunaita performance pathway kwa wachezaji wetu ambao wana miaka 15 mpaka 17 kwa sasa hivi, ambao tumeanza kuwaandaa, lakini vile vile tuna watoto wa miaka 13 nao wanaingia katika mpango huo kwa ajili ya Youth Olympic ya 2026, na vile vile tunakuwa na maandalizi ya Olympic. Tumeshaanza kuanza maandalizi ya Olympic ya 2028 na tunatarajia kwamba Mungu akijalia hatutaenda tu kwa njia ya upendeleo, basi tutakuwa tumequalify, kwa sababu watoto hawa wanaoogelea hapa nyuma tayari wapo katika nafasi hiyo, na wengine wana 2 seconds behind the qualifying time, wengine wana 1 seconds behind of qualifying times, wengine 3 seconds. Kwa hiyo tunajua kwa miaka ambayo tunayo minne tutaweza kuqualify. Mikakati ni kwamba katika mashindano ya dunia kuna mashindano ya aina mbili, ya short course ya bwawa la mita 25 na long course ya bwawa mita 50. Kwa hiyo tumejitahidi sana watoto wetu waweze kuogelea katika mashindano yote ya mita 25 na mita 50, ndio maana wanatoka nje. Ukiona watoto wengi wanatoka nje, ujue wanaenda kuogelea kwenye mita 50, kwa sababu kwetu hatuna. Na wameenda huko na wamefanya vizuri sana kuliko wale ambao wana pool lao. Na the same thing ambao tukienda pia kwenye mita 25 tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya njia ya kuweza kuwapa experience waweze kuzoea mashindano.